TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولشيخه والحاضرين والمسلمين والسامعين أجمعين. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله في شرح كفاية متعبد وتحفة متزهد لإمام الحافظ منذري رحمه الله، قوله: وروى أبو هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. متفق عليه. والدرن بفتح الدال والراء الوسخ. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا يدل على عظيم فضل الصلاة في تكفير خطايا وحط الذنوب. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثلا يبين عظم شأن الصلاة في تكفير الذنوب ومحوها كحال رجل أمام بيته نهر يجري، وفي كل يوم يغسل بدنه وينظفه في ماء هذا النهر 5 مرات وينظفه 5 مرات، فهل يتصور أن يبقى على بدن هذا الرجل من الوسخ شيء؟ فهذا حال المؤمن مع الصلاة في تكفيرها للذنوب، فهي كنهر غمر كما في بعض الروايات، أي مليء بالماء باب المؤمن يغمس فيه نفسه 5 مرات فلا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن خطايا.
Hasbuk. Bismillah ala barakatillah. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye akilitaka jambo liwe litakuwa na lile ambalo halitaki haliwi. Na msifu na mtukuza Rabbul Izza, na shahidia kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja, hana mshirika. Waislamu, Muhammad mtoto Abdillah ni mja wake pia mjumbe wake, amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka sikia mwisho. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni masdaru thani, yani sunna ndo sababu ya pili ya sheria kuwepo. Sheria ni kitabu na sunna. Kwa hiyo hadithi ni masdaru thani, ni sababu ya tashrii ya kuwa na sheria sisi duniani, kwa sababu nyingi sheria zimebebwa na hadithi. Wala almithali yattadhihu almaqal. Ukitazama jinsi tulivyo hapa msikitini ni hadithi ndio imetuweka hapa. Ukitazama jinsi tumeswali swala ya magharibi ni hadithi, wa ila hakuna aya hata moja iliwahi kuzungumzia kuwa tutaswali rakaa tatu, hakuna hata moja ilisema mswali swala ya magharibi. Kilicholeta detail ni hadithi. Kwa maana hadithi ikiwa haipo, basi sheria nyingi zitafutika, sheria nyingi zitafutika katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, sio kwamba ni khiari wala ombi, akawaambia wama atakumur rasulu fakhudhu, kile ambacho anakupeni mtume chukueni, chukueni. Akawaamrisha mchukue bila kuwa na khiari wala kutazama wala mtu kuchagua, hapana, chukueni. Kisha akasema wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekukatazeni kiacheni. Kwa maana madama alipewa tafwid, alipewa na Huyo uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana akitoa kitu ukikaidika, umemkaidikia aliyosema hayo maneno. Qala ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie kama wanampenda Mwenyezi Mungu wakupate wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimfuata mtume ndio masdaru at-tashrii athani, chanzo cha usheria kuwepo. Maana sheria aina ya pili inapatikana kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, amesema Abu Huraira, warawa Abu Huraira, Abu Huraira amesema Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taakhara islamuhu, Uislamu wake ulichelewa. Kuchelewa kuslimu haikumaanisha kuwa amechelewa kutafuta elimu. Mtu anaweza akachelewa na akamtangulia aliyotangulia. Kwa hiyo Abu Huraira alichelewa kuslimu, lakini akapata hadithi nyingi, bali akawa ni katika watu wangapi? Watu sita ambao Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika kitabu Ighathatul Lahfan alisema ya kuwa walipokea hadithi nyingi, akiwemo Abu Huraira, Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Umar. Hawa watu sita ndio walipokea hadithi nyingi. Kivipi alifikia kupokea hadithi nyingi? Hadha rajul ambaye ni mtu mkubwa katika umma wa Kiislamu, yeye alikuwa anasikia kwa mtume na anawauliza maswahaba, vipi, mnasemaje, mlipata wapi? Kuna siku alizungumza hadithi ya mtu kufufuliwa, atakuwa kama hajmu yake itakuwa kama mdudu chungu. Watu wakamtazama. Kuna wale ambao walijua kwa wakati mtume anasema haya ya kuwepo, wakamtazama wakamwambia, vipi, hayo uliyatoa wapi? Akamwambia akhbarani hadha. Akamshika Usama, huyu Usama aliniambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Ina maana alisoma kwa mtume na akaenda kujifunza kwa wale waliotangulia, walipokea nini kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa Abu Huraira. Abu Huraira ni kunya, mnafahamu, na kunya ina nafasi kubwa. Kunya ni jina la mtu anajipanga kwa mwanaye. Mathalan Abu Umama, Abu Ammar, Abu Yasir, Abu Man. Hilo neno abu, baba wa fulani, baba fulani, baba fulani. Na ni sharaf, ni utukufu. Kawaida ukiwa na kunya unakuwa na utukufu, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Aisha, la tukannini ya Rasulullah, hauwezi ukanipa kunia. Akamwambia, wewe hivi sasa una kunia yako ni Ummu Abdillah, mama wa Abdillah. Na kunia sio lazima mtu aipate awe na mtoto, unaweza ukaipata na ilhali huna mtoto. Nadhani mmeelewa maana ya kunia. Kunia ni neno mtu baba fulani au mama fulani, hii ndiyo inaitwa kunia. Kwa hiyo mtu anaweza akatambulika kwa kunia, anaweza akatambulika kwa jina, anaweza akatambulika kwa jina la kupangwa. Sawa? Inawezekana mtu akatambulika kwa kunia zaidi kuliko jina lake. Mathalan Abu Huraira, Waislamu wengi hawajui jina lake, Abdurrahman bin Sakhr ndio jina lake, lakini hawajui jina limetambulika. Alafu langu nalo, mtu ambaye atani nitampa zawadi ya tende mbili au tatu, jina langu, na mimi nimetambulika kwa laqab duna ism. Mnasikia? Na kuna watu wanatambulika kwa nini? Kwa jina. Kuna watu wanatambulika kwa jina. Mnasikia vizuri? Kwa ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapanga. Ima utambulike kwa jina la kupangwa au utambulike kwa kunia, au utambulike kwa nini? Kwa jina lako lenyewe alokupa baba yako. Kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu sama ala maratibi tahammul. Ukisikiaga tu mtu sahaba amesema nilisikia, lazima awe alikuwepo. Lakini alisema sio lazima kuwa awe alikuwepo. Mnanielewa hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ina maana alimsikia mtu anasema ya kuwa mtume alisema, lakini nilimsikia ni lazima uwe ulikuwepo. Mmenisikia vizuri? Na ndio maana ikachukuliwa ikuwa na ya kwanza kabisa katika ilmu alhadithi kuwa ndio swigha kubwa yenye nguvu ya kupokea hadithi. Ukisema samitu, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ilm, ndugu zangu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka muujiza katika hii umma. Maswahaba kuna vipofu walikuweko kama Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Mas'ud fi ukhrayati hayati alipata nini? Alipata upofu. Na nani? Na Hassan. Na Hassan akawa ni kipofu mwisho wa uhai wake. Lakini hakuna hata sahaba mmoja aliwahi kuwa kiziwi, kwa sababu ndio manufaa ya kwanza ukiwa unasikia. Ndio manufaa ya kwanza ukiwa unasikia.
Kipofu unaweza ukaendesha maisha yako, lakini kama usikii hausikii tu. Fahamtu mwalala? Kama usikii hausikii tu, lakini kipofu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alihilikisha watu wa kaumu Nuh, hakuchagua saghiran kana au kabira, mdogo au mkubwa, kwa sababu walifanya kitu ambacho hakiwezi kuwafikisha kubadilika. Ni kipi? Walikuwa wanaziwia kusikia, aseme si tunaweka vidole. Mnaona jinsi walivyofanya. Mwenyezi Mungu akawa ameweka amri kutoka kwake, akawa ameondoa wote wote ajmain, hakuna hata mmoja alibaki. Waliokaa ardhini wote aliwaondoa, isipokuwa wale ambao waliingia katika safina. Sababu ni ipi? Walikataa kusikia. So, ukisikia tu kutakuwa changement. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani waisikie mabdaiyan, waisikie kwanza. Makafiri wakatizama, wakisikia ni shida, wakasema la tasma'u li hadha alqur'ana walghaw fi, msisikilizi Qur'an na muichezee, mpige. Akisoma mnapiga na nye fujo, mkipiga fujo hawatasikia watu, lakini mkiwaacha wasikie, matokeo ni mengine. Mnakumbuka kuna Sanajul Arab ambaye alikuwa anaitwa kipimo cha Waarabu, anaitwa Asha. Huyu Asha, neno Asha ni mtu mwenye kuona, yani ana ubovu, dhafu fi nadhar, ana ubovu katika kutazama. Kuna watu wako hivyo, lakini alikuwa Sanajul Arab katika vitabu vya adabu wanamzungumza Asha. Yeye ndio alikuwa na hukumu Waarabu, kwa sababu Waarabu kanu yahtakimuna ilaihi, walikuwa wanahukumiana kwake wakati wanafanya nini? Wanashindana kwenye mashairi. Na mashindano hayapo tena, sijui ni kwa nini. Na hii ni dalili ya kuwa lugha inakwenda, au nchi ina udhaifu wa lugha. Nchi inaweza kuwa na udhaifu wa lugha, kwa sababu mashindano kama haya ni lazima yaweko, ya kushindana kuhusu mashairi ya Waarabu, kwa sababu mashairi yanakuwezesha uwe na malaka ya kujua lugha ya Kiarabu. Lakini sasa madama hayapo, ina maana kuna alama istifham, kuna alama istifham. Mnajua mashindano yalikuwepo hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakaja na mpaka leo yapo katika nchi zilizoendelea kuhusu lugha ya Kiarabu yapo. Ni mfano mtu unahifadhi mashairi, kisha anakuja mwingine anazungumza ni herufi ambayo utaishia na yeye ndiyo yenye ataanzia. Nadhani nishakatoa mifano. Mfano mwalimu anaweza akawacha hapo, anamwambia mimi naanza na harfu hamza, mtu anaanza na mwingine anafuatia ile herufi atamalizia, ndiyo anakuja kujazia harfu alhamza. Asir balqata hal mayuiru janahu la'alli ila man qad hawitu atiru ra'aitu rijalan yalbasuna thiyabahum, mpaka mwisho. Ukimaliza akiwa ni mim, mahlan hadaka alladhi ataka nafilata alqur'ani fiha mawaidhun wa tafsilu. Amemaliza na lam, na wewe unaanza la in kunta qad bulighta anni khiyanatan la muballighuka alwashi aghashu wa akdhabu, kitu ambacho kimeanza kupotea katika jamii yetu na kinaisha kabisa, kinakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema annahu samia Rasulullah, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marratin hal yabqa min daranihi shay. Araaitum, naonaje? Araaitum, vipi? Anawashtua, anataka panafanyika kitu wanaita iltifat, wamwelekee. Jamani, hivi mnaonaje kama mtu akiwa na mto katika mlango wake, katika mlango wake? Na ndiyo maana wakati unafundisha na mithali au kupiga mfano ni moja katika kufundisha. Qala ta'ala, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah. Mwenyezi Mungu amepigia mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kinamwamini Allah. Kilivyokuwa kinamwamini Allah, riziki zake zilikuwa zinakuja kila nafasi. Fakafarat bi an'amillah, kikakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faadhaqaha Allah libasa al-juu wal khawf, Mwenyezi Mungu akawa amekionja hichi kijiji libasa al-jui wal khawf, nguo ya njaa, yani alikiweka njaa hichi kijiji. Waislamu watukufu, kupiga mifano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapigia mifano Waislamu ili wapate kutambua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, alaidu fi hibati kalkalbi yaudu fi qaihi, mtu yoyote akimpa kitu Mwenzake, kisha akaenda kimnyang'anya, yani nakupa zawadi, chukua hii simu zawadi, kisha nikaja nirudishie simu yangu. Mtume anasema ni kama mbwa anarudi katika matapishi yake, ni kama mbwa anarudi katika matapishi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mifano mingi sana katika Qur'an. Na mifano ipo. Kuna mifano mizuri na mifano mibaya. Mifano mizuri na mifano mibaya ipo, na Waarabu wakaja wakawa wameipigia mifano baadhi ya matokeo. Alam tara anna Allaha qad ataka suratan yara kulla mulkin dunaha yatadhabdhabu kaannaka shamsun wal muluku kawakibu idha talat lam yabdu minhunna kawkabu. Anamwambia mfalme wake, walikuwa wamemchonganisha na mfalme. Matokeo alivyomchonganisha akawa ameomba samahani, kisha akamsifu mfalme. Na hii inaitwa madhi katika ilmu al-adab au kuhusu mashairi. Maana mashairi yana malengo, aghradu shair ziko nyingi. Moja ni madhi, kumsifu mtu. Sasa wakati anakuja kwa mfalme wake akaanza kumwambia alam tara anna Allah qad ataka suratan yara kulla mulkin dunaha yatadhabdabu. Unaonaje wewe, hauoni kama Mungu alikupa sura utadhani wewe kila mfalme, yani kila mfalme mbele yako ni kama kitu ambacho hakina uthabiti. Sawa? Mpaka mwisho akasema kaannaka shamsun. Tazama anapiga mfano, utadhani wewe ni jua. Kaannaka shamsun wal muluku kawakibu idha talat lam yabdu minhunna kawkabu. Wewe utadhani wewe ni jua, sawa? Na wafalme wote wanabaki ni nyota. Jua likichomoza ni lazima nyota zifanye nini? Zipotee. Ni mifano hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipiga katika Qur'an, Mtume akaja akapiga na kadhalika, na Waarabu wakapiga mifano. Kwa hiyo Mtume anapiga mfano katika hii hadithi. Hivi jamani, mnaonaje mmoja wenu akiwa mto unapita katika mlango wake, yakhtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, anaoga kila siku mara 5, hal yabqa min daranihi shay'un, hivi mnaona kuwa atabaki na uchafu katika kiwiliwili chake? Qalu, maswahaba waliopigiwa mfano wakajibu, la yabqa min daranihi shay, hakuna chochote atabaki, hakuna uchafu utabaki katika mwili wake. Qala fadhalika mithlu salawat, Mtume akasema hivyo ndo kama mfano wa swala. Wewe ukiona mtu anasali yamekwisha yake, atabaki na nini? Na ndio maana Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti alisema wenye kusema kuwa mtu akisali ameacha sala kwa uvivu, alivitoa wapi? Mungu alisema mtu ukiacha sala we ni nani? We ni kafiri tu. Ha? We ni nini? Ni kafiri ukiacha sala. Japokuwa khilafun baina ulama ipo, lakini Ibn Uthaymeen ni kauli ambayo inanifurahisha sana, anasema ukiacha sala we ni kafiri tu. Maana Mwenyezi Mungu wakati alizungumzia habari za swala hakusemaga wenye wanaacha uvivu, wenye wanaacha sijui nini, wenye hivi, la, yeye ndio anazungumza kauli ya Ibn Uthaymeen. Akatoa aya katika kitabu chake, qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka, ndo ndugu zenu katika nini? Katika dini. Sawa, japokuwa kuna khilafu ya wanachuoni kuhusu swala, mtu akiacha swala kwa uvivu, mtu akiacha swala kwa mambo yake mwenyewe inakuwaje, japokuwa bado akingali anakiri kuwa ni sheria. Wakaja wakazungumza ni aqwal, iddatu aqwal, lakini Ibn Uthaymeen akaja akawaambia, jamani, hayo yote ilitoka wapi? Mbona Mungu wakati alisema hakusema hayo? Alisema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka ni ndugu zenu katika dini. Sawa? Akasema na hao ambao wanasema wanapuuzia wote wanakwenda motoni. Qala ta'ala fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim madha sahun, na wale ambao waliacha sala ni kwenda tu motoni. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Ibn Abbas hakusema matarakuha kullia, hakuiacha moja kwa moja, waliiacha, walikuwa wanasali leo, kesho wanaacha, kesho hivyo, lakini wanakwenda wapi? Motoni. Sasa wana vipi tena kuhusu hawa? Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano katika hii hadithi, anasema ni kama swala, mtu kama akiswali hata kama yuko na mengine, lakini ukiwa unaswali tu ni kama farasi imefungwa katika nini? Katika mti, itabaki inazungukia hapo hapo, lakini mwisho mwisho itakuwa ipo hapo hapo, kwa sababu swala ndio ruknu rakini ya wewe kuwa Muislamu. Swala ruknu rakini ya wewe kuwa Muislamu. Tofautisheni Ahlus Sunna wal Jamaa na watu wengine. Ithna Asharia wao wanasema hapana, swala mtu akiswali kama akiswali bado yuko pale pale, na ndio maana la yusalluna aslan, hawage wanaswali. Kuna siku unaikao hao watu wanakuaga wanasalia wapi?
Kwani hawana msikiti wao? Shia si wako nao? Sasa tukifanya idadi yao, mbona tunaonaga wane watano? Kwa sababu sio lazima. Umeelewa vizuri? Sio lazima, ni bora. Lakini kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa, kama uswali tafuta penye utazikwa. Tumeelewa? Kwa sababu Mungu kasema yeye yuko pamoja na nyinyi kama mtasimamisha swala. Na swala mnayoiona, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Mungu amesema. Tena hakusema kutumia maneno ya kawaida, alitoa muakida, thalathu muakidat, wa innaha lakabira illa ala madha alkhashiin. Hakika ndo hivyo na kuhakikishieni, swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Kwa hiyo mtu anakuaga yuko kwenye swala hata kama ana yake, lakini unabaki humo humo. Ala tara annahu yuhibbu alislam, alikuwa ameelewa mtu akaingia akamwambia vipi tena, akamwambia muone kama anapenda Uislamu, anakuja tena msikitini. Kwa hiyo Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mithlu salawati alkhams, hivyo ndivyo swala tano zilivyo. Unaweza, kwa nini hapa tumetoka nyumbani, nani alisalimika? Simlitizama na mkaona? Ha? Nani hakutazama na hakuona? Na wauliza nyie, nani hakutazama na hakuona? Nyote mlitazama na mkaona. Kwani barabara wakati mnatembea, mlitembea mko mwe wenyewe? Si kuna wake za watu tulikutana nao, si kuna mabinti za watu tulikutana nao, sawa? Si tulitazama na tukaona. Swala kazi yake ni kuja kusafisha vitu kama hivi. Sasa watu wanataka kuacha swala, mnataka kwenda wapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume akasema fadhalika mithlu salawati alkhams, ni kama swala tano, swala tano. Na hapa ikawa ni jibu kwa Imamu Abu Hanifa anayesema swala za faradhi ni ngapi? Sita. Yeye anasema swala za faradhi ni sita ikiwemo na witri. Witri ni moja katika vitu Muislamu mwenye akili haiachi. Umeelewa vizuri? Amesema alwitru haqqun, witri ni haki, alwitru wajib, witri ni wajib. Kauli hizi zote wa ala riwayati mutaaddida, kwenye riwaya tofauti. Waislamu watukufu, Abu Hanifa anaona kuwa na witri ni moja katika nini? Katika swala za faradhi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alifaradhisha swala tano kwenye kitabu chake mpaka kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Alizitaja zote tano kwenye aya moja. Katika aya sura Rum Mwenyezi Mungu alisemaje? Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ay fasubhanallahi hiya salah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Zote tano alizitaja kwenye Qur'an. Na Mtume akaja akataja, anamwambia Muadh, innaka ta'ti qauma ahla kitabin. Katika riwaya nyingine, innaka ta'ti ahla kitab faltakun awwala ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo lako la kwanza ambalo unawaita kwalo iwe ni kuambia la ilaha illa Allah, ambalo ndilo neno linakufanya wewe kuwa Muislamu. Fa inhum ata'uka, wakikubalia hilo neno, faalimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, waambie ya kuwa Mwenyezi Mungu amefaradhisha sala tano usiku na mchana. Kwa zile sala tano ni dalili ya kuonesha kauli jumhuri ndio kauli rajih, ndio kauli yenye nguvu kuliko kauli ya Imam Abi Hanifa, raghma jalalati ilmi Abi Hanifa, japokuwa ya wingi wa ilmu ya Abu Hanifa. Yamhu Allah bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta kupitia hizo swala khataya, makosa. Kupitia hizo swala anafuta makosa. Na hapa wanachuoni wakasema hakusema ni adh-dhunub, alisema khataya. Limadha? Ha? Limadha? طيب ما الفرق بين الذنوب والخطايا؟ Tofauti ya maneno. Dhunub zinaweza zikaingia kabair, khataya mara nyingi zinakuja ni swaghair. Kullu ummati muafa illa, Mtume amesema kullu ibn adam khata, kila binadamu ni khata. Sawa, khata. Sawa? Wakasema ni mina swaghair. Hizo ni kauli za baadhi ya wanachuoni. Wengine wakasema hapana, khatia inaweza ikaingia hata dhambi. Khatia inaweza ikaingia hata dhambi, lakini ukweli wa mambo khatia inaweza ikaingia, inaweza ikaja ikawa katika saghair. Waliosema kuwa inaweza ikaingia katika kabair wanatoa dalili katika suratu Al-Alaq. Mwenyezi Mungu alisemaje? Khatia.
Mwenyezi Mungu alitaja khatia, lakini neno khatia ni mutaammid, tofauti na mukhti. Mmesikia vizuri? Al-khati ni mtu aliyekusudia, al-mukhti ni mtu aliyekosea hajakusudia. Fahimtum wala la? Hadha farqun al-lughawi. Waislamu watukufu, sala Mwenyezi Mungu anawasamee watu kupitia hiyo sala makosa yao. Anawasamee watu kupitia hiyo sala makosa yao. Hadith muttafaq alayhi. Wadaran wanasema ni alwasakh, uchafu. Sharhi ya Sheikh Ustaz Dr. Abdurrazzaq Al-Badri anasema wa hadha yadullu adhimi fadli swala, na hili neno la Mtume linaonesha ukubwa wa swala, na swala zote ni kubwa na zao zinaongozwa. Swala zote ni kubwa na zao zinaongozwa na nini? Ha? Hainantu. Kwani hapa hatuongozwi? Hatuna kiongozi hapa msikitini? Yuko. Na swala na zenyewe zina kiongozi. Salatul Fajri. Mmenielewa vizuri? Salatul Fajr. Qala ta'ala aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Wakati alizitaja sala zote alizitaja kufika kwenye swala ya alfajiri ili itofautiane na zingine, akaitoa akaitaja kwenye mfumo mwingine. Ndio maana hadithi ya kusema kwa miezi mine mitukufu ipo, Mungu hakuitajaga Ramadhani. Angeitaja Ramadhani vingelingana, akaitoa Ramadhani akaitaja fasi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu visiji kwenda sambamba. Mtume alisema inna zamana qad istadara kahayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Qad istadara, mama istadara ay hada ila aslihi, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Fasanatu 12 shahra, mwaka utakuwa na miezi 12. Minha arbaatun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi mine mitukufu. Sawa, mitukufu. Akataja thalathatu sardin, mitatu itafuatana. Akataja mwezi Dhulqada, Dhulhijja, Muharram. Kisha akasema wahidu fardi, na umoja utakaa peke yake, wa Rajabu Mudhar. Lakini hakutaja Ramadhani kwa sababu Ramadhani sayyidu shuhur, ndo anaongoza. Sasa akitaja pale watakuwa sawa, watakuwa sawa na nini? Watakuwa sawa na mingine. Ndio maana wakasema maswahaba, mtu akifa Mwenyezi Mungu angemwambia tamani, yani tamani nikupe nini? Mtu akiwa yuko makaburini angeliambiwa na Mwenyezi Mungu tamani, yani tamani nikupe nini? Angetamani siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahimtum wala la? Dalala la anna shahra Ramadan sayyida shuhur, dalili ya kuwa mwezi wa Ramadhani nini? Ni sayyid shuhur. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutumia jambo anaondoa ule uslubu analeta mwingine, ule uslubu analeta mwingine. Na hata Waarabu ni hivyo hivyo, uhibbu Muhammadan hubban shadidan wa Abbasan wa Hamzata awaliya, nampenda Muhammad mapenzi makubwa na Abbas na Hamza. Kufika kwa Ali kwa sababu alikuwa ni mshia, akabadilisha, akusema wa Ali, uhibbu Muhammadan hubban shadidan wa Abbasan wa Hamzata. Kufika kwa Ali akusema hivyo, akasema au Aliyan. Fahimtum wala la? Akabadilisha. Kwa nini anataka kusema kuwa Ali ni zaidi kuliko hata Mtume? Qala taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Yunus, faltaqamahu alhut wa huwa mulim warsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, warsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun bal yazidun. Sawa. Kwa hiyo wakati alibadili uslubu, alibadili mfumo, sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamaanisha kuwa ni tofauti na sala zingine, salatul fajr. Na ndio maana kuswali swala alfajiri unakuwa fi dhimmatillah, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu ulinzi wa Mwenyezi Mungu, unakuwa katika dhima yake, uko karibu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema bashiril mashaina fi dhulam, waambie wenye kwenda swala alfajiri kwenye giza, binuri tami yaum alqiyama, nuru iliyokamilika siku ya kiyama. Haiwezekani uwe msomi hauswali swala alfajiri, haiwezekani uwe muislamu hauswali swala alfajiri jamaatan fi masajidi muslimin, jamaa kwenye misikiti ya Uislamu, bali ni sababu ya kumuona Mungu. Hakuna mtu atamuonaga Mungu hakuswali swala alfajiri. Sio maneno yangu, ya matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliona mwezi akamwambia watu Satarawna rabbakum kama tarawna hadha albadru in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha fafalu, mtamuona Mungu wenu kama jinsi mnavyomuona huyu mwezi. Ilikuwa tarehe 14 15 ndio siku ya Badri, ndio siku mwezi unakuwa huko unaonekana huko wote. Akasema mtamuona Allah kama jinsi mnauona huyu mwezi, kwa sababu kuna wafupi kama sisi, tutamuonaje kama tungelikuwa sawa? Mwenyezi Mungu akasema mtamuona kama jinsi mnavyouona huyu mwezi. La tudamuna fi ru'yati, hamtakingana katika kuona huyo mwezi. Kisha akatoa sharti, in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha fafalu, kama hamtoweza kushindwa na swala ya alfajiri na swala ya laisha basi fanyeni. Ina maana sharti ya kumuona Mungu swala ya alfajiri na laisha lazima uwe uko msikitini. Sasa mimi sijui nataka kwenda huko mbinguni kufanya nini kama hautaki kuswala swalatul fajri, unataka kufanya nini? Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi swala zote zinaongozwa na swala ya alfajr. Wa awwalu salatin sallaha rasulukum sallallahu alayhi wasallam salata dhuhur. Swala ya kwanza aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri ndio alianza kuisali Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Fi takfiri al-khataya, kusamee hii swala ukubwa wake unaonesha hasa katika kusamee makosa, wa hutta dhunub, na kuondolewa madhambi. Waqad daraba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mathalan baina idhami sha'ni salah. Mtume amepiga mifano. Kupiga mifano ni jambo la kawaida, kupiga mifano ni jambo la kawaida, lakini mifano iwe sahihi na iwe fi mahaliha, iwe nafasi yake sawa, iwe na hali yake. Mnajua kuna watu wanapiga mifano ya ajabu ajabu, sijui nini. Mifano ni lazima iende kwenye kitabu na sunna. Usituletee mifano yako ya Abu Nawasi sijui nini. Abu Nawas kana shaira wanahtarimuhu, udaba wote tunapiga saluti kwa Abu Nawas kuhusu lugha ya Kiarabu, na mwisho alitubia na swalla alaihi, wakamsalia maimamu wakubwa wakubwa. Lakini pamoja na hivyo, usituletee mifano ya ajabu ajabu. Mifano yako yote ibaki kwenye nini? Kwenye kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mifano ya Kiswahili kwenye dictionary za Kiswahili ipo, na ndio maana kila siku nawaambia ukienda kwenye hiyo mifano, laalla na sabaknaka, huenda tunaweza kuwa tunakuzidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo ilivyo. Mtume akapiga mifano kuhusu jambo hili la swala katika kusamehe madhambi na kufutiwa madhambi. Ni kama mfano wa mtu ambaye baitahu au amama baitihi, mbele ya nyumba yake, nahrun yajri, yani kuna mto unapita pale, nahrun yajri. Na hapa ningependa kukumbusha aina alqurra, aina alqurra. Hivi siku za usoni tuko tunapata makosa ambayo yanatendeka katika kusoma Qur'an. Mimi sio mutakhasis katika kitabu katika Qur'an, lakini kuna makosa mengi wako wanasoma. Mtu anasoma jannatun tajri, kusimamia hapa ni makosa, ni waqfun mamnu, ni kosa. Aljanna la tajri, pepo haiwezi katembea. Wanapenda kusimamia hapo maimamu wengi sana katika nchi yetu hii, na ni makosa kusimamia hapo. Kata unaweza kupata dhambi, ni makosa. Janna la tajri, pepo haiwezi katembea. Lazima ujikaze, utizame penye utasimamia, utizame penye utasimamia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mto ambao unatembea fi kulli yawmin yaghsilu au yaghsilu badanahu wa yunadhifahu, yughassilu badanahu wa yunadhifahu fi ma'i hadha nahri, anaosha badanahu, kiwiliwili chake, anaosha kiwiliwili chake. Nataka mniambie mal farqu baina albadan wal jismi. Nishabisema sana ya bunai, aljismu aywa inna Allaha la yanzuru ila madha, aywa, albadan ni kitu ambacho hakina kichwa, na wewe hata ukitawadha kuna viungo hautofikia. Hakuna mtu anatawazaga aweke kwenye tumbo. Fahamtu wala la? Ndio maana unaona mtu wallahi kana alikuwa fasihi hadha rajul, alikuwa na ufasaha wa kupita kiasi. Alisema badan, hakusema jismi, kwa sababu wakati mtu anatawadha hakuna mtu anatawazaga kiwiliwili chake kichote kizima, na badan ni lazima pawe mipaka, pawe mipaka, sawa? Ndio ilivyo. Kwa hiyo na jismi mara nyingi inatumiwa katika Katika nini? Katika kiwiliwili hasa kisichoelekea, hakioni njia. Ha? La ba'sa bil qaumi min tulin wa min idhami jismu al-bighali wa ahlamu al-asafiri. Jismu al-bighali wa ahlamu al-asafiri. Na Mtume alisema inna Allah la yanzuru ila man? Ila ajsamikum. Fahimtu wala la? Wakati mtu hataki kujua, hataki kusafisha roho yake, haiko nzuri, ni jismu, kwa sababu akili inapatikana kwenye roho. Sawa? Amlahum qulubun yafqahuna biha, wana roho zinazoufahamu. Unaelewa vizuri sasa. Kwa hiyo matokeo kama haya, Mtume anapiga mifano na anaonesha ufasaha wa hali ya juu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia badanahu wa yunadhifahu fi ma, mtunzi wa Sharh Sheikh Abdurrazzaq anasema anasafisha kiwiliwili chake na anakitakasa kwa maji, kwa haya maji ambayo yanapita mara tano kwa siku, mara tano kwa siku anafanya hivyo. Fahal yutasawwaru, hivi inaingia kiakili, inaingia kiakili an yabqa ala badani hadha arrajuli min alwasakhi shay, pabaki katika huyu mwili wa huyu mtu uchafu. Fahadha halul mu'mini mi'a salah, hii ndiyo hali ya mwaminifu na swala. Hii ndiyo hali ya mwaminifu na swala. Hakuna uchafu utabaki. Ni uchafu gani? Wa madhambi. Yale madogo madogo yanapelekwa na swala, yale madogo madogo yanapelekwa na swala. Ikawa amesema hadha halul mu'min ma swala fi takfiriha li dhunubiha, inasamee madhambi. Fahiya kanahri ghamrin, ni kama mfano wa nahri ghamr, mtu ambao umejaa, mtu ambao unapita, maghmur, unapita, upo maji yapo, maji yake yapo. Kama fi baadhi riwayati mali'un bilma, imejaa, mto umejaa na maji, umejaa na maji. Mali'un bilma'i bibabil mu'mini yaghmisu fihi nafsahu, yughamisu fihi nafsahu khamsu marrat. Mto uko kwenye mlango wa muumini. Huyo muumini anakuwa kila siku anaingiza nafsi yake ye mwenyewe kwenye huyu mto mara tano, anasafisha nafsi yake mara tano, anajisafisha mwenyewe mara tano. Fala yabqa min daranihi shay, hakuna chochote kitabaki katika uchafu wake. Qal fadhalika mithlu salawat, akasema ndo mfano wa swala hizo. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta. Almahwu ni kufuta. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu anafuta kile ambacho anakitaka na kuna kile ambacho anakiacha, na elimu ya siri kwa kwake. Kauluhu wa daran, akasema daran alwasakh, hivyo ndivyo mtunzi wa kitabu alisema. Fawasakhu dhunubi, yani uchafu wa madhambi, tuziluhu swala, unaondolewa na nini? Na swala. Wa min adiyati salati dua nabii sallallahu alaihi wasallam fi rafi min arruku, na katika dua za ambazo zinapatikana ndani ya swala ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka katika rukuu. Mtume alikuwa akiomba hiyo dua, anasema Allahumma lakal hamdu mil as-samawati, Mwenyezi Mungu ndio unastahiki laka. Maana lamu huna lamu alamu adru bilami kam khamsu, siko tano. Aina za lamu katika lugha ya Kiarabu ziko tano. Tanzameni mkumbushe, kwa sababu ukitaka kufanya kitu lazima uwe na mtu ambaye atabaki. Utabakiza nani? Sawa. Adru bilami khams, aina za lamu ni tano. Lamu tawkid, lamu al-istihqaq, lamu al-mulk, lamu madha at-ta'lil, wa akhiruha ha ikhtisas. Ikhtisas hii ni lamu gani? Abadan. Biseme kwa fasiri ili neno Allahumma lakal hamdu, naambia kwa Kiswahili alafu utafikuna unaipata hiyo. Lamu listihqaq ya bunai, lamu listihqaq, Mwenyezi Mungu wewe ndio unastahiki sifa mil'u sama, sifa za kujaa mbingu na ardhi, mbingu ijaze, wewe ndio unastahiki. Wadhālika saddara Allahu kitabahu, Mwenyezi Mungu alianzisha kitabu chake. Wakati anaanza alisemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndo sura ya kwanza kwenye mushaf, alhamdulillahi rabbil. Na kuna yoyote anapenda kusifiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitaka kujibu msifu, msifu.
Ili akujibu. Ndio maana Mtume katika dua zake alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu anta nuru samawati wal ardu wa man fihin, wa lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardu wa man fihin, wa lakal hamdu anta rabbu samawati wal ardu wa man fihin, wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ardu wa man fihin, wa lakal hamdu anta lakal mulku samawati wal ardu wa man fihin, wa lakal hamdu anta al haqq wa qawluka haqq wa wa'duka haqq wa liqa'uka haqq wan nabiyuna haqq was sa'atu wan nabiyyu haqq was sa'atu atiyatu la raiba fiha. Nasikia anaanza kusifu. Utapewa, ona kwenda tu nipe hayo mambo gani tena? Ni kukosa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msifu afanye nini? Akupe. Ta'alaita rabban nasi an qawli man daa siwaka ilahan anta ala wa amjadu lakal khalqu wan nama wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ndugu zangu Waislam, akawa amesema mil'ul ardi, pia sifa zijae ardhi ni zako zote. Sifa nzuri, huna uwezo wa kupata sifa nzuri umzidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nzuri zote ambazo mnazisikia, kama uko mkarimu yeye anazidi, anawapa na makafiri, anawapa na nini? Na makafiri. Wewe tu mtu akikudhulumu mnaanza kugombana gombana. Sawa, mimi nitakukatia umeme. Wapangaji wanakatia umeme kila siku. Hawa ni sasa, utaweza kuwa na ukarimu kama huu? Anawapa watu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio tu, na akawajalia kiumbe wa kwanza awe na sifa nzuri, Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ukiwa mwalimu bora, yeye ndio mwalimu bora. Ukiwa amiri jeshi bora, yeye ndio mwanasiasa bora. Yeye vyote alichukuaga namba moja. Ukiwa mume bora, yeye alikutangulia. Baba bora alitangulia. Hakuna. Pia akaenda na kwa mitume akawa na mtume bora. Madali. Ana sayyid waladi Adam wala fakhr min alquran. Katika Quran, wa idha akhadna minan nabiyina mithaq wa idha akhadna mithaq minan nabiyina mithaqahu wa minka wa min Nuh, akamwanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sifa kamilifu anastahiki Allah, sawa ziwe zimejaa mbingu na ziwe zimejaa ardhi, Allah anastahiki. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, na Mwenyezi Mungu sifa hizo zijae kwa kile ambacho unachokitaka, chote ambacho unataka sifa zako zinastahiki na zinajaa. Ndio maana Abdurrahman Sudaisi wakati anasoma dua, uwaga anasoma dua Mwenyezi Mungu, lakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radit walakal hamdu ba'da ridha. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa mpaka uridhie. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa mpaka baada ya kuridhia. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa wakati unaridhia. Naona kuna wakati anakaga kimya analia sana Abdurrahman Sudaisi. Na hapa maswahaba walijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma wake unatangulia hasira zake, wakawa wanamuita katika huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal. Alikuja Amr ibn al-As alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuka wa in kuntu aswika. Mwenyezi Mungu mimi nakupenda sana hata kama nakuaga na kuaswi. Na Hajjaj, ma annahu Hajjaj, wakati wanamwambia wewe utaenda motoni, wanamkebei, alikaa akawaambia Allahumma ighfir li, Mwenyezi Mungu ni Allahumma innahum yaquluna lan taghfir li faghfir li. Mwenyezi Mungu wako anasema kama hutanisamee na kuomba unisamee. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa pale akasema, Mungu wangu huyu mtu yani anajua kujikwamua, dakika ya mwisho kwa anataka kujikwamua. Yuko katika mashia, anajua Mwenyezi Mungu wapi atamweka, lakini tizama maneno yake ya mwisho mwisho. Kabla ya siku mbili tatu alikuwa anatoa maneno makali. Hajjaj ibn Yusuf, tadhakkartu man yabki alayya falam ajid siwa sayfi warumhu rudaini baki. Alikuwa anaua sana watu, anasema mimi sijui nani atanikumbuka nikifa, labda upanga wangu na mkuki wangu. Lakini sakaratul mauti wakati inamnyemelea akaona hapa mwisho na mwanzo, acha nende huko huko kwa nani? Kwa Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu huko anasema kama hutanisamee na kuomba unisamee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusamee sote kwa madogo na makubwa tuliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, anasema akuwa akiomba dua Mtume, Allahumma tahirni bithalji walbaradi walmai albarid, Allahumma tahirni min adhunubi wal khataaya. Mwenyezi Mungu nisafishe na umande na barad, na umande athalji, barafu na umande na maji yenye ubaridi. Kisha akasema Mwenyezi Mungu nisafishe na maji, nisafishe na madhambi yangu, yani madhambi yangu yaondoe na makosa yangu nisafishe niwe mbali nayo, kama yunqa thawbu, kama jinsi inavyosafishwa nguo kwenye nguo nyeupe kwenye uchafu, jinsi inavyosafishwa ikiwa nyeupe zaidi, hivyo ndivyo anafananisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fasalatu Tanqiyatu linnafsi min adh-dhunub, sala kazi yake ni kuondoa, inasafisha nafsi na madhambi. Hiyo ndiyo sala ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislam, akasema kauluhu warawa Abu Huraira, la hadithi ni kubwa, naktafi bihadha, tutosheke na. Kwa ndugu zangu, hapa tutaka kuzungumzia habari za swala. Mfanye yote lakini msisahau kuswali. Mfanye yote msisahau kuja msikitini. Msisahau kuja msikitini. Na sio tu hilo, kuja msikitini, swalatul jamaa, kuja kwenye swala ya jamaa. Kuna wanachuoni waliona ni shartun fi sihhati swala, ni sharti katika sharti za usala ili ikubaliwe, ni lazima uje msikitini. Mmenielewa vizuri? Swala ili ikubaliwe lazima uje msikitini. Ni kauli ya mmoja katika wanachuoni, wengine wakaona kuwa ni fardun ala al-aya, ni lazima mje huku, mje msikitini. Wengine wakaona ni sunna muakkada, ka Imam Shafi anaona kuwa ni sunna muakkada, na ndivyo hivyo. Lakini wala lumum, kuja msikitini ni lazima kuswali swala ya jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema warkau ma'rakiin, usali na wenye kusali, usali na wenye kusali. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fa idha kumta fihim faqamta lahum swala, ukiwa kwenye vita unalazimika kuwasimamisha waswali. Faqamta, wasimamishie swala, waswali jamaa. Jamaa haiepukiki hata mko kwenye vita. Sasa fikiria mtu anaacha swala ya jamaa kwa usingizi wake. Hivi mnataka kwenda wapi? Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, mnataka dalili gani baada ya hichi kitabu na aya zake ili muamini? Waislamu tuswali ili tufike kwa Allah. Bila sala hakuna kufika kwa Allah. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah. Naam. Hal min su'ali ibadallah?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Nataka kuulizia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad.
Fahuwa radd. Naam.
Sasa nilikuwa nataka kuulizia hapa sababu hadithi inalenga wale wenye kuzua.
Wale wenye kuzua, naam.
Na inasema kwamba yule yote ambaye atakayefanya chochote ambacho hakina asili katika dini kitamrudilia.
Fahuwa radd.
Sasa nilikuwa nataka kujua kufahamu ni kitamrejelea yeye baada ya yeye kupewa nasaha ama kitamrejelea pale pale kipindi atakuwa amezua.
Fahuwa radd, almardudun alayhi, anarejeshiwa yeye mwenyewe. Yani hutozingishia kuwa ni katika sheria, sheria imeruhusu kitu kama hicho. Yani we mwenyewe ndio utavaa mzigo wa hichi kitu. We ulikianzisha kwa nini? Wewe mwenyewe pale pale unaanza kuvaa mzigo. Naam. Sasa ukikaidika, kuna wakati unavaa mzigo, unatubia, unatoka. Na ndio kawaida. Mzoee kuwa mnaomba toba na kusema kuwa hatujui, kitu ambacho adimu katika nchi yetu. Wallahu ta'ala alam. Naam. Swali la akhir ya
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu murtad na kafir, yupi hapo mwenye, sijui nitasema
hatari.
mwenye iko murtad?
Ridda, makafiri wanaweza wakakaa na msiwaui, lakini murtad anauawa katika sheria. Hapa nadhani unapata jibu, man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muweni. Na ndio maana mama anaweza kuwa Mkristo, amemzaa mtoto akaslimu, mtoto anaruhusiwa kumfanyia wema, isipokuwa wema ambao unahusiana na dini yake. Atamlisha, atamvika na nini, hivyo ni kawaida. Lakini murtad, mfano mama yako, la samaha Allah ya Rab, sijui hata nisemeaje, mtu akiwa na ndugu yake kisha akaritadi, huna haki hata ya kuthubutu kumsogelea, hakuna hata moja kumsaidia kwa nini, hakuna. Bal tudayiquna alayhi, mnambana kweli kweli, mnambana, mnampa yani mnampa wakati mgumu, hakuna kusalimiana, hakuna kuni, kwa sababu ni ridda hii, ni ridda. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam Sheikh, hapo hapo kwa mtu ambaye mwenye babake ni murtad alafu akaacha mamali, alafu huyo mtu akajigamba, bwana mimi babangu ameniachia urithi, sijui huyo mtu vipi, na anakuambia inajuzu kabisa.
Sio urisi ule, sio urisi. Qawlan wahidan ndio kauli marjuh, isipokuwa kuna kauli. Nisikilizeni ibadallah, Mtu akiwa ana khalfi, ana hata chembe ya ilmu al-fiqh, huwaga harajihishi mambo kwenye kauli almarjuhu, hasa katika jamii ambayo bado iko chini. Umeelewa vizuri? Masala ya faraid, mtu ambaye sio Muislam kumrisi asiyokuwa Muislam na Muislam kumrisi asiyokuwa Muislam, mnasikia vizuri? Ni masala ambayo inahitaji kuzama kule. Katika kitabu At-Tahqiqatul Mardiya cha Sheikh Fauzani al-Fauzani fi Masail al-Fardiyya alileta hiyo masala na khilafu baina al-ulama. Je, Muislam kumrisi kafiri inajuzu au kafiri kumrisi Muislam? Qat'an, kafiri kumrisi Muislamu haijuzu moja kwa moja, wala hakuna tofauti ya wanachuoni. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema la yarithu almuslimu alkafir wala alkafiru almuslim, Muislamu amrisi kafiri na kafiri amrisi Muislamu. Panakuja kauli ya pili, je, Muislamu anaweza akamrisi kafiri? Hii ni kauli ya pili. Kauli yenye nguvu hamrisi, lakini kuna akwali zingine ambazo wanachuoni kama Muadh ibn Jabal na Jabir ibn Abdullah na minatabiina Mujahid walijuzisha. Hapana, tutakwenda nje. Tutakwenda nje, swala la akhar.
Naam Sheikh.
Ndio maana nakwambieni hakuna kitu lam yakhtalif fihi ulama, hawakutofautiana wanachuoni. Kwa hiyo watu hivi sasa ulimwengu penye tunakwenda ni ulimwengu mkubwa na lazima mzinduke. Niko nawaambieni ibadallah, si mnaona hii hali ambayo iko Burundi, mtakumbuka ni hali ngumu kwa sababu inawagusi wanachuoni. Ni hali ngumu sana, inawagusi wasomi wa dini. Na msomi wa dini akiwa ni mtihani, wallahi kupoteza watu kutakuwa kwingi. Leo niko nasema, lakini mtakumbukaga ya maneno fima bado. Hivi sasa wasomi wengi wanachukua zile akwali zipo, mnasikia vizuri, hakuna kitu ambacho hawakutofautiana wasomi, kipo anakileta, si kipo, lakini hata kuambia kama kile kitu hakina nguvu katika dini, anakikupa hivyo hivyo. Mnaelewa? Akikupa hivyo hivyo anafika na kuongeza kuna watu fulani mutashaddidin wanakazia sana katika dini. Leo tuko tunatahadharisha watu, jamani, acheni hivi, acheni hivi. Kuna hizo kauli zipo kwenye vitabu lakini hazina nguvu. Hazina nguvu. Acha nitoe mfano. Inajuzu kumuoa mtoto ambaye umemuoa katika zina, mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, vipi hukumu yake? Inajuzu kumuoa au haijuzu kumuoa? Haijuzu kumuoa qat'an. Lakini nakuhakikishia ukienda kupekua pekua utakuta kauli ya mtu ambaye ipo katika vitabu lakini si sahihi. Mnanielewa vizuri? Si sahihi, ipo, ataikuletea. Haya, habari za mimba, kuoa mwanamke mwenye mimba vipi? Atakuletea matokeo, utakuja kugongana, utamwona huyu ndio mutashaddid, huyu ndio anakazia sana. Haya ndio matatizo tunaingia. Kuna kitu wanaitaga mufradatul madhahib. Mi sijui fiqh sana, lakini maadudi niko katika wenye kuisoma fiqh al'an. Kuna vitu wanaitaga mufradatul madhahib. Mufradatul madhahib kila zinakuja. Mathalan katika madhhabu ya Imamu Malik inajuzu mwanamke kutoa sharti ya kuwa mkishwana atakupa talaka wewe, wala sio wewe ndio utamiliki talaka. Imo, lakini sio kauli ambayo ina katika sheria itakubaliwa, lakini imo katika mufradati. Na nielewa vizuri. Sasa hizi wanabaki wanazituletea, tunaingia kwenye vita kubwa, kwenye vita kubwa. Na hii vita kusema iishe ni mtihani mkubwa kwa kweli. Mwanzo nilijua kama vita ni nyepesi, lakini baada ya kuona kuwa kuna vita janibia iko pembeni ya wasomi wa dini tena, kwa kweli nimeanza kuona kuwa hali inazidi kuwa ngumu fil bilad, katika nchi yetu. Ziko vita ngumu za ukabila za nini, hizi zinaisha, lakini hiyo ni ngumu mno. Kwa sababu atakuletea vimo na kuonesha kitabu, wewe kama wewe hutajua. Nani anajua? Lazima wewe mutabahir fi ilmi alfiqh. Hapa tunaingia kwenye vita, mlango wake kufungwa utakuwa ni mgumu mgumu mno. Wallahu ta'ala alam. Lakini nakukumbusheni, tafuteni elimu, mtazame wapi mnaitafuta. Amesema Muhammad ibn Sirin, inna hadha alilma din, elimu hii ni dini, tazameni wapi mnaichukua. Naam.
Sheikh, Al-ibada tawqifia wa furu'uha wa sifatuha tawqifia.
Tawqifia. Naam.
Vipi kuhusiana na kusimama Ijumaa sawa mpaka waenee watu 40?
Naam.
Naomba adila hapo unisaidie.
Ni moja katika madhahib hasa za Imamu Shafi, bali wengine wakasema hata watatu. Ni ikhtilafati za wanachuoni. Je, wana dalili tosha inayoshibisha hilo neno? Sina hiyo dalili. Haishibishi ile neno, kwa sababu Ijumaa ya kwanza ilianza walikuwa hawafiki 40. Ijumaa ya kwanza ambayo ilianza alisalisha nani? Asad ibn Zurara ndio alisalisha. Mtume alikuwa yuko njiani anakuja, wakawa ameisalisha jamaa nas wa ghadahum, aliwaita watu akawapa chakula kisha akawasalisha Ijumaa. Naam. Naam. Naam.
Nataka kuuliza
Naam. Naam.
kauli za wiki ambazo zinaisha miezi inaisha, mashehe kuonyesha kama
Naam. Chukua hii yangu, semea hapo. Naam.
mmetuonesha kama watu wa bid'a haifai kufanya nao suluhu wala kukaa nao wala kushirikiana nao kitu kimoja.
Hii.
Lakini kauli yako ya wiki na inayoisha umetuonesha kama watu wa barabara ya 20 ni wa ndugu zetu. Sasa nilikuwa nataka uniweke sawa hapo bwana.
Ndugu yetu anasema mashekhe walituambia kuwa watu wa bid'a haifai kushirikiana nao jumlatan wa tafsila, na ndio kauli yangu mpaka leo moja kwa moja. Kuhusu vipi kuventi, umesema ni ndugu zetu, ni ndugu zetu katika Uislamu na katika utu, wote ni ndugu zetu wale katika Uislamu, hawajatoka katika Uislamu. Wangelikuwa wametoka katika Uislamu tungesema kuwa ni sio ndugu zetu. Undugu unapatikana katika Uislamu kwa aina tatu: undugu wa mimi kuwa ni mtu mwenzako, na undugu wa mimi na wewe kuwa tumezaliwa na mtu mmoja, na undugu wa Uislamu. Kwa hiyo kwanza tunakutania kwenye Uislamu, kwa sababu wao wale hawajatoka katika Uislamu. Na niwaambie ni msiendi, mimi ndo naenda. Si nilisema ni nukuu, kwa sababu mimi wanajua na wao wanajua kama hawezi wakanibadili, lakini mwewe wanaweza wakabadili. Wallahu ta'ala alam. Naam. Naam.
Nilikuwa naulizia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alisema thalathun da'awatu mustajaban, na bila shaka hii iko wazi.
Baada sallallahu alaihi wasallam mustajabatun.
Sasa katika hiyo akawa amesema mwenye kudhulumiwa. Sasa kwa kuwa huyu mwenye kudhulumiwa dua yake inakubaliwa kwa ule muda amedhulumiwa, na kiomba inakubaliwa.
Naam.
Sasa na mimi katika yale masharti ya kumtu kutawasali au kuomba msaada kwa mtu, sharti awepo, anaweza. Sasa na mimi nikatumia huyu muda, kwa kuwa huyu mtu amedhulumiwa, nikamwambia mimi niombee dua yangu kwa huu wakati ambao anakubaliwa dua, vipi nitakuwa nimekosea au ni aje hukumu?
Dua ya mwenye kudhulumiwa ni yake, sio yako. Wewe ukitaka kuingiza mediateur unakuwa ni mengine umeingiza. Kwa Mtume wakati alisema dua ya mwenye kudhulumiwa, sasa wewe unaingiza yako, hayapo hayo. Kwa hiyo haya hayatakuwa na nguvu kama yale yake. Alafu nataka nikwambieni, mtu anapolia ndipo mwenye kulia anatambulika na mwenye kujiliza. Umeshasikia? Ule anamlilia Mungu kwa sababu amedhulumiwa, wewe unamlilia nani? Kuna siku mathalan ukienda kilioni unaweza ukalia, lakini hauwezi ukalia kama mwenye kilio. Umar ibn Khattab kuna siku alikuja kushtakiwa, Khalid aliua mtu khata'an, kwa kosa. Alimuua mdogo wake. Alivyomuua mdogo wake, yani mathalan Khalid ndio kiongozi wa Uislamu, akamuua Muislamu lakini kwa kosa, usiku kwa kosa. Basi alivyomuua ule mwenye ndugu yake mkubwa wake akaja akaleta mashtaka kwa Umar, akatoa mashairi, wala astahdhiruhu, sina nayo kichwani. Alivyotoa yale mashairi akalia, wanasema hata balat turab, yani udongo ukaroana kwa kilio, alikuwa anachegama kwenye fimbo akalia. Umar na yeye akalia. Lakini walioona machozi ya Umar na walioona machozi ya ule aliyofiliwa ni tofauti. Ya Umar hayakuwa kama yale yaliyofiliwa. Sawa? Idha tabaka dumu fil hududi tabayyana man baka mimman tabaka. Naam. Swali la mwisho tumalize. Hakuna. Naam. Sal haina anta uona kujaga mwishoni mwishoni. Unakuwa uko wapi? Fadhal.
Khilaf.
Nasikia mtu katika kulingania lazima kuwe kupo wakati kwa kati kwenye fiqh au kwenye tauhidi. Maana tunaona mashehe penye ambapo wanapomili ama penye ambapo wanaenda kinyume, penye ambapo hivi sasa wanatofautiana, penye ambapo tunaona penye tunaelekea sasa, tunaelekea baadhi ya mashehe ambao tulikuwa tuko kwenye kundi moja, lakini tunaona sasa hivi penye ambapo mashehe ambao ndio fiqh, penye ambapo wanaelekea sasa, tunaelekea kwenye tauhidi, shehe,
Wanaelekea?
kwenye tauhidi.
Naam.
Sasa kwenye masuala ya ikhtilafu ni kwenye tauhidi au kwenye masuala kwenye ya fiqh?
Kwanza ningependa kukuambia wasatia maana yake ni kuweka mambo nafasi yake. Umeelewa? Ni kuweka mambo nafasi yake. Ili unalisema hivyo hivyo, ili unalikemea hivyo hivyo, ili unaliondoa hivyo hivyo. Usije ukazidisha ukaja ukamkuza mtume ukamtoa katika hali yake ya utume. Unasikia? Kwa hiyo wasatia ni zile zile dalili kuziweka nafasi yake, ndio wasatia. Naam. Na ndio ukati huyo.
Nilikuwa naulizia ili mtu awe mtu wa bid'a, ima ili mtu atoke kwenye manhaji, je, ni kwenye fiqh au ni kwenye aqida?
Aqida.
Na kwenye aqida.
Naam, aqida. Naam.
Sasa ikiwa ni kwenye masala ambayo maana hayaendi moja kwa moja kwenye nani, kwenye
La la la, laysa bimubtadi. Sio mubtadi huyo. Mathalan khilafun baina ulama kuhusu masala ya fiqh, hayo ni ya kawaida. Sawa. Lakini masala ya aqida hiyo ni tofauti, ni makubwa.
au mfano kama inatokea mtu analingania kwenye firqa ambazo mfano kwenye tunasikia Ikhwan Muslimun, Ikhwan Muslimun hawa wametofautiana kwenye fiqh au kwenye aqida.
Ha? Hiyo. Kwenye aqida.
Ikiwa mtu ambaye tunamdhania kheri akalingania kwenye hiyo manhaji, lakini yeye anasema hii ni bid'a, lakini anawahamasisha.
Ya akhi, mimi napenda kuambia ndugu zangu, kile ambacho ni changu nibebesheni mimi mwenyewe, cha wengine waachieni wengine. Umeelewa? Hilo swala kwa unaniuliza sio langu. Huyo huyo ndio umuulize.
Lakini shehe, naomba sasa shehe, inabidi sasa nyie ambaye mlikuwa mpaka chini, lazima sasa tufundishe aqida, vile vitabu ambavyo vinafundisha aqida ambayo ni ya tauhidi shehe.
Ha?
Maana mashehe wengi wamejikaza kwenye vitabu ambavyo ni fiqh, kwenye aqida ni wachache sana ambao inabainisha manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa na aqida.
Inshallah nilikuwa naomba siku za usoni barabara ya 5 ili nianze kitabu Al-Firaqul Muasira, wajaniwezesha, na ikiwa hatoniwezesha itabidi tukiweke hapa hapa kwa huyu msikiti. Mmenielewa vizuri? Hapa hapa kwa huyu msikiti. Tena mambo ya kuwa mnafikiria tena nitatoka, la, sina tena hizo fikra. Utaelewaga tafsiri yake. Kwa hiyo madama tuko tunaomba kule hawajatupa, tutakirejesha hapa hapa makundi. Umeelewa? Makundi. Maana kusema makundi hivi, ukisema makundi matokeo mnayajua, lakini mimi nitasema. Umeelewa? Na mimi nitasema na nitaendelea, alhamdulillah. Hicho ndio kitu Mwenyezi Mungu aliniwezesha. Huko mimi siko huko penye wanafikiria, lakini makundi nitasema yote, nitasema vile vile. Umeelewa? Yale yale, kama ni waibadhi nitawadetai hivyo hivyo, kama ni wanani nitawadetai. Huko ambako mwe mnafikiria vitakuwa, havitakuwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi yusmatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.